Niseme tu kwamba kikosi cha Azam Football Club leo kinatarajia kurejea nyumbani, na hivi naongea na nyinyi ni kwamba tupo katika uwanja wa ndege wa Entebbe hapa, ni mbali kidogo kutoka Kampala. Kila kitu kinakwenda vizuri na ni matumaini yetu kwamba tutachukua ndege hapa mnamo majira ya saa 5:30 na kufika nyumbani Dar es Salaam mnamo majira takribani saa 8:40, lakini tutapitia Kilimanjaro alafu tutaconnect moja kwa moja kutoka Kilimanjaro kwenda Dar es Salaam. Kikosi kipo vizuri, wachezaji wana ari kubwa. Mazoezi ambayo tumeyafanya huku Uganda imekuwa na tija kubwa, kwa maana kwamba kila mchezaji yuko fiti na kila mchezaji yuko tayari kwa ajili ya kuelekea katika Ligi Kuu Tanzania Bara, ligi ambayo tunasema msimu huu itakuwa na magumu mengi kutokana na timu nyingi ambazo zitashiriki. Ni kwamba timu 20 ni safari ndefu, na vile vile inahitaji kuwa na timu ambayo ina utimamu mkubwa wa mwili. Shauri kuna mambo mengi hapo katikati kwenye timu, kwenye mashindano haya, ukizingatia kwamba mzunguko utakuwa mkubwa wa kwenda huku na kule. Utofauti wa timu 16 na timu 20 kwamba timu zitakuwa na mechi nyingi sana. Kwa hiyo lazima wachezaji wawe vizuri, na vile vile kuna kuumwa kwa wachezaji, kuna matatizo mbalimbali. Tuseme tu kwamba itakuwa ni ligi ya ushindani. Kuna timu ambazo zimepanda msimu huu nazo vile vile zimekuja kupambana. Mwalimu Hans na Mwalimu Mwambusi tayari wameshakiandaa kikosi vizuri na wako tayari kwa Ligi Kuu Tanzania Bara. Niseme tu kwamba tunarudi Dar es Salaam tukiwa tuko vizuri, na vile vile wachezaji wote ukizingatia kwamba ni wazima. Daniel Lyanga amepata injury ndogo wakati tunacheza mechi katika mchezo wetu dhidi ya timu ya The Express, lakini anaendelea vizuri. Mchezaji Donald Ngoma yeye moja kwa moja ataanza mazoezi Dar es Salaam na wenzie baada ya tarehe yake ya kufika kuanza mazoezi kuwa tayari. Kwa hiyo niseme tu kwamba tuko vizuri na tunaambia mashabiki wetu wa Azam Football Club wasio na wasiwasi. Wasio na wasiwasi, walimu wamefanya kazi kubwa ya kuiandaa timu huku. Timu iko vizuri, kama mnafahamu kwamba tuna wachezaji wapya ambao wameingia msimu huu, nao vile vile wanahitaji kufanya kazi na Azam Football Club, lakini mwalimu ndo anafahamu first 11 yake ni nani kutokana na jinsi gani alivyoitengeneza timu tukiwa huku ugenini nchini Kampala. Tumeweza kupata mechi nyingi za kirafiki za kimataifa ambazo zimetusaidia kuweza kuangalia jinsi gani timu yetu wapi imetoka na wapi tunakwenda, na vile vile mwalimu anajua jinsi gani ya kuweza kufanya kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri katika benchi letu la ufundi na wachezaji kwa ujumla. Tunaanza na timu ya Mbeya City katika uwanja wetu wa nyumbani, na kila mmoja anafahamu Mbeya City ni timu nzuri, lakini tumejiandaa vizuri kuhakikisha kwamba tukiwa nyumbani tunacheza vyema na kuweza kuhakikisha kwamba mchezo wa kwanza tunapata ushindi ili kufungua vyema pazia la Ligi Kuu Tanzania Bara 2018 2019 zikiwa ni timu 20 kwenye ligi kuu tukitoka katika mfumo wa zamani wa timu 16. Basi tupo hapa Entebbe tukijiandaa kusubiri ndege kuelekea Dar es Salaam. Asanteni sana.